Kwa upande wa aliyetengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo mzima wa leo ni Faisal Salum ambaye ametengeneza nafasi 4. Kwa hiyo mchezaji wetu anaongoza katika mchezo wa leo kwa kutengeneza nafasi nyingi. Lakini ukija kwa wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi ni Mbwana Samatta 4. Ukija kwa wachezaji ambao wamepiga pasi nyingi zilizokamilika, wameongoza Benin mchezaji, I mean, Niger mchezaji mmoja ambaye ni Soumana amepiga pasi 48, anafuata Faisal Salum pasi 42. Aliyekokota mipira mingi ni Mbwana Samatta, anaongoza kwa asilimia 75 ya dribbling ambazo zimekamilika. Aliyefanya tackles pamoja na duels nyingi kwa maana ya ile kuwania mipira ni Bwana Bakari Mwamnyeto ambaye amefanikiwa kwa 100% ya duels zote ambazo amezifanya amewini. Kwa hiyo unaweza kuona hata ukiacha ile takwimu ya kiujumla ya kimbinu Mkazuzu, hata kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja kuna kitu ambacho umeweza kukiona kwa wachezaji wetu wameweza kuperform kwa maana ya kuonesha ile brilliance katika mchezo kwa maana ya eneo la kiufundi. Kwa hiyo naamini inaweza ikawa sehemu nzuri ya kuanzia kwa mwalimu kwamba na pia ukiangalia Edgar, kikosi cha leo asilimia kubwa ya wachezaji ambao tumeona wakicheza ni wachezaji ambao tunawaona miaka 5 6 inayokuja kama wakiendelea na ubora wao, kwa maana ya kuangalia ile lifespan ya umri.
Mimi nikuulize hapo hapo, hizi tournament kufuzu AFCON, CHAN, kombe la dunia zipo. Taifa Stars ni project, ni mradi, kwa sababu kuwa na umri haimaanishi kwamba una project.
Ndio nilikuwa nakuja hapo Edgar.
Tushaikuwa na wachezaji hao wenye umri mdogo, lakini kadiri muda unavyokwenda nao wanapotea. Is Taifa Stars a project? Ni mradi ambao tuna time frame ya kusema kwamba baada ya miaka 5 au katika AFCON 6 au 4 zinazofuata sisi tutakuwa katika nafasi ya kuweza kushindana. Hatutakuwa na maswali kwamba ameanza nani, hajaanza nani, lakini anayekuja kuiongoza Taifa Stars kuamini kwamba huu ni mradi ambao umeandaliwa wa muda mrefu pasipo kuangalia kwamba Faisal ana umri gani, Novas Dismas ana umri gani, kwa sababu kiuhalisia tushai kupata wachezaji kama hao, baadaye wanapotea ndani ya msimu mmoja, msimu miwili anapotea, baada hapo hayupo, mnaanza kutengeneza timu upya.
Na
Kwa hiyo ukiangalia kweli tunashindana, lakini ni project ya kutuaminisha kwamba tunataka tufikie nchi ya ahadi kama ambavyo wenzetu wanataka kufikia.
Au mara nyingi tumekuwa sisi ikija michuano si kwa sababu ipo tu tunacheza tu basi, kisha tunacheza tena, au tunaweka mipango kwamba 2026, 2032 tunataka tuende kombe la dunia.
Yaani kwamba sisi tushiriki, yes, sisi tushiriki. Yes. Sisi tunaenda AFCON kwa gharama yoyote kwa sababu tayari tuna project ambayo ni endelevu.
kwa hiki nilichokiona Edgar,
Kwa kuangalia waliocheza leo.
kwa kuangalia aliocheza leo najaribu kuona kitu kimoja, 80% ya hawa ambao wamecheza leo ni chujio ambalo liko miaka yote. Yaani asilimia kubwa wachezaji ambao tumekuwa tukiwaona wakirejea mara kwa mara kwenye timu ya taifa. Kuna kipindi Edgar ilikuwa inahuzunisha. Ulikuwa unaweza kukuta 60% ya kikosi kizima hawakuitwa kwenye awamu iliyopita. Kuna kipindi tulienda Lesotho, kikosi kizima kilichocheza wachezaji wengi walikuwa ni wapya kwenye kikosi. Sasa hivi ukitazama kwa mfano
Kwa hiyo ni project inaenda kumachua,
inazidi kukua. Ukiangalia katika kikosi hiki Edgar,
au project ilishaenda ikaisha, sasa hivi tunatakiwa tuanzishe nyingine.
kuna kitu nakiona katika ongezeko la kikosi cha leo, si ndio? Kwa maana hatujaribu ile skeleton yetu. Mtu ambaye anaongezeka kwenye kikosi cha leo ni skeleton.
Skeleton ni ipi?
Ni kwa mfano unatengeneza aina ya kikosi chako ambacho unajua issue si tu kwamba unamvumilia mchezaji huko kwenye klabu yake, performance yake inakuwa inashuka. Hawa ambao nimesema ni 80% ni wachezaji ambao tunaona wanakuwa every day. Zimbwe haja amemaintain ubora wake Edgar. Ukija kwa mtu kama Aishi Manula amemaintain ubora wake. Ukija kwa Faisal Salum zaidi ya mwaka wa 4 huu tunamuona katika ubora ule ule. Samatta, Msuva ni wale wale. Leo tumeona uzuri ameongezeka Mpono.
Sawa, na kukatisha hapo, ndio tunasema ndio hiyo project ya kina Zimbwe, ya kina Kapombe, ya kina Manula, kina Msuva, akina Samatta ndio
Samahani.
Hiyo ni project.
inakwenda kuisha, si ndio?
Nafikiri ndio tuna maintain katika project hii, tunaongeza vijana wachache.
Ndio.
Huwezi kuja na project mpya.
Yani project imefikia target, yani kweli tunaweza kusema project yetu hii imelipa kwamba sasa
Bado ni nadhani ni mchakato. Haiwezi kuwa rahisi namna hiyo. Kwa sababu ukiangalia hawa tunapaswa tuhukumu ile project ambayo tulienda nayo AFCON 2018.
Ni wachezaji wangapi wako na wachezaji wangapi hawapo.
Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tuanze kutengeneza nyingine.
Tunapaswa tuzibe, ndio maana nasema skeleton, tunaongeza nyama. Ndio maana utaona the likes of Miroshi wanaongezeka kwenye kikosi, kwa maana Novatus Dismas. Tumeona leo tumemwongeza mtu kama George Mpole, anaangaliwa akimaintain kwenye ngazi ya klabu, misimu inayokuja ataendelea kumaintain. Kikosi hiki ndio kikosi ambacho pengine Mtanzania yote angekitaja, ungemwambia taja wachezaji wako bora ambao wangeweza kucheza.
Mimi namuelewa Priva katika mantiki ifuatayo kwamba huenda anazungumza hivyo kwa minajili pia tulifuzu AFCON ya mwaka 2019, si ndio? Lakini wengi wetu ukiangalia tunasema tulifluke kwa kuangalia mizania ya namna timu ambayo inaandaliwa na inapaswa kwenda kushindana katika michuano yoyote ile.
Hiyo
Tulifluke, si ndio?
Ndio.
Lakini bahati nzuri kwa maelezo ya Priva tuna asilimia 35 mpaka 40 ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye AFCON iliyopita mwaka 2019, acha hii 2021.
Walikuwepo.
Kwa hiyo namna gani baadapo tunaiendea project? Yaani kuwa na project au mradi, manake kuna namna nyingi ya kujipima kwamba sio tu wachezaji unaowaita, pia unazalisha aina gani ya wachezaji kuendana na mradi ambao unaotengeneza. Hiyo ndio changamoto. Yaani ukiangalia kwa hivi sasa wewe unasema ni project, kwangu mimi sio project. Yaani kwa sababu wapo hao, inabidi tuwaite hao wapo.
Ni timu lazima iwepo tu, lazima timu ipo hivyo.
Yes. Yaani wapo hao, lazima tuwaite hao hao. Lakini huna wigo mpana wa kuweza kuwaita watu wengine mbadala kwamba hapana. Yaani huyu asipokuwepo Samatta, Msuva, yes, tunaweza tukacompete katika level ile ile tena ya ushindani zaidi, kwa sababu huku tushatengeneza watu sahihi katika ground zote, under 17, under 15, under 19, under 20, 21, 23.
Sawa. Sawa, huo ni mjadala ambao ni mkubwa, una nafasi yake nyingine ya kwenda kujadili. Alama moja ambayo wameipata Stars si ndogo kwa leo, tuwapongeze kwa hilo. Tunakuja kuwakaribisha Algeria hapa siku ya Jumatano, na najua mashabiki tutakuwa tuna nafasi ya kuingia pale, basi tujiandae kwa wingi wetu wakati.